Hapa katika viwanja vya Matarawe katika shule ya sekondari Matarawe kwa jambo moja muhimu sana. Tumekuja kufanya hafla ya kukabidhi taulo za kike kwa watoto wa kike wa shule za msingi na shule za sekondari katika manispaa yetu ya Songea. Na kwamba hizi taulo za kike kimsingi zimeandaliwa na halmashauri ya manispaa ya Songea kwa maana ya mkurugenzi wa halmashauri ya Songea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa kuona umuhimu wa kuweza kununua taulo za kike kwa ajili ya kusapoti watoto wa kike ili waweze kusoma vizuri wakiwa katika hali ya furaha na kwamba waweze kujikimu katika jambo la hedhi. Kwa misingi hiyo ninaamini kabisa watoto hawa watafikia hatua ya kutimiza ndoto zao kupitia msaada huo ambao wamepewa. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa viti maalumu nimekuja hapa nikiwa nimealikwa kama mgeni rasmi wa hafla hii ya siku hii ya leo. Lakini siku hii ya leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 3. Hizi zote ni shughuli ambazo zinahamasisha au ni kusherehesha siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake kitakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Naomba nichukue nafasi hii, ndugu mtangazaji, kukujulisha kwamba katika hafla hii nimeweza kuzungumzia mambo mbalimbali. Kwanza, kuwakumbusha watoto wajibu wao wa kusoma na kuachana na makundi mbalimbali, kuachana na magenge yasiyofaa. Kwa mfano magenge ya kutumia madawa ya kulevya, lakini pia magenge ya utoro shuleni. Jambo jingine ni magenge yale ya umalaya, uhuni, kufanya mapenzi kabla ya kumaliza shule. Kwa hiyo nimezungumza hapo na watoto wangu, kwa kweli wamenielewa vizuri sana na wameniahidi kwamba watafuata maelekezo ambayo wazazi wanatoa, lakini pia maelekezo ambayo mimi kama mzazi wao pia nimeyatoa. Jambo jingine ni nimezungumzia swala la heshima, heshima kwa wazazi, heshima kwa jamii inayowazunguka watoto hao. Wawe na heshima, waweze kuishi vizuri katika jamii zao, kwa sababu mtoto akiwa na heshima maana yake ndani yake ni hekima, na akiwa na hekima maana yake kila kitu kinajileta pale, ataweza kufanikiwa katika masomo yake, lakini anaweza kufanikiwa pia hata kijamii. Jambo jingine ni swala la ukatili wa kijinsia. Nimezungumzia namna ambavyo kumekuwa na ukatili wa kijinsia na nimekemea kwamba nimetoa rai kwa ndugu wananchi wote ambao wanahusika na malezi ya watoto, kwa sababu mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo tuwatunze, tuwapende watoto wetu kwa sababu watatutunza baadaye. Jambo jingine ambalo nimezungumzia ni swala la pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi kwa umahiri mkubwa wa kuchochea masuala ya kiuchumi, lakini pia maendeleo kwa ujumla katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana kwenye miundombinu ya maji, miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya na miundombinu ya ujenzi wa barabara na mambo mengine kadha wa kadha. Ameendelea kupambanua nchi yake maeneo mbalimbali pamoja na tuzo nyingi ambazo amezipata katika nchi yetu ya Tanzania. Hiki ni kielelezo tosha kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatosha, ni kiongozi bora, ni kiongozi shujaa ambaye kimsingi anatutendea haki sisi kama wanawake wa Tanzania kwamba anatuwasilisha vyema. Lakini jambo jingine nimezungumzia swala la lishe. Swala la lishe ni swala mtambuka katika mkoa wetu wa Ruvuma. Mimi kama balozi wa lishe mkoa wa Ruvuma, jambo hili nimekuwa nikilibeba kindakindaki kila mahali ninapopata fursa ya kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Kama hivi ilivyokuwa leo, pia nimezungumza na watoto wetu pamoja na wananchi ambao walijitokeza kwa wingi hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasherehesha hii shughuli. Sasa namna gani ambavyo watoto wanatakiwa waweze kufanikiwa kuwa katika masomo yao vyema.
Nimezungumzia swala la wazazi kuhakikisha kwamba mtoto anapotoka asubuhi kwenda shule aweze angalau kupata kikombe cha chai au kikombe cha uji. Mtoto huyu atafanya vizuri katika masomo yake, tofauti na mtoto akienda shule hajapata chochote, ni wazi kwamba huko darasani atakuwa anasinzia tu. Jambo jingine ambalo nimelizungumzia katika swala la elimu ni swala la ufaulu. Ufaulu umekuwa ni wa chini sana katika mkoa wetu wa Ruvuma. Katika mkoa wa Ruvuma miongoni mwa mikoa 26 sisi tumekuwa ni wa mwisho. Nadhani ni muungo wa pili sasa tumekuwa tunashika mkia. Jambo hili kwa kweli halifurahishi. Na kimsingi yani katika mkoa wa Ruvuma maana yake hatumuungi mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake. Imeonyesha kwamba tunashindwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye jitihada zake za kuweka miundombinu mizuri kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo mimi nimeomba hapa walimu tukae chini tutafakari ni nini ambacho kinawafanya watoto hawa wasifaulu, ni nini ambacho kinapelekea kutokuwa na ufaulu. Tunatakiwa tushirikiane wazazi, tushirikiane walimu pamoja na sisi wengine wadau kujua nini changamoto inayopelekea nani kunakuwa na ufaulu mdogo. Jambo la mwisho ambalo nimelizungumzia kwa siku hii ya leo ilikuwa ni swala la nadhani nimemaliza ndugu mtangazaji. Sana sana nilikuwa nimeombwa kama ningeweza kwamba niweze kuwasapoti shule za msingi wapate photocopy machine, jambo ambalo nimewakubalia na kwamba naenda kwenye mchakato wa kuipata hiyo mashine ili niweze kuja kuwakabidhi. Na pia wamezungumzia changamoto ya uzio. Ni kweli nimeangalia mazingira ya hapa, swala la uzio ni muhimu sana kwa sababu watoto wamekuwa wanatokeza wanatoka kwenye mitaa na nini, na utoro umekuwa ni mwingi kwa sababu ya kukosa uzio. Ukiwa na uzio, manake kila mwanafunzi atatoka kwa utaratibu.